Naomba tujikumbushe jambo moja, na jambo hili linatoka katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 108 na mstari wa 13. Inasema hivi: kwa msaada wa Mungu tutatenda mambo makuu, kwa maana yeye anawakanyaga watesi wetu. Nitainukuu tena ili uweze kuelewa. Inasema, kwa msaada wa Mungu tutatenda mambo makuu, kwa maana yeye amewakanyaga watesi wetu. Nini maana ya andiko hili ambalo nimelisoma hapa? Kumbe tunajifunza jambo moja, bila msaada wa Mungu hauwezi kufanya chochote. Na ndio maana nasema kwa msaada wa Mungu tutatenda mambo makuu, kwa maana yeye amewakanyaga watesi wetu. Kawaida ya Mungu, yeye huwa anashughulika na watesi, na ndipo unaporuhusiwa kupita. Kama kuna clip moja nilifundisha, kila jambo unaloliona linaanzia rohoni, na ndivyo ilivyo. Huwezi kwenda mahala bila kuwa na msaada wa Mungu. Mungu ni mtu ambaye, Mungu ni kitu ambacho hakionekani, ni mamlaka ambayo haionekani, lakini kwa msaada wake tunaweza kukanyaga watesi wetu. Kwa msaada wake yeye anaweza kukanyaga watesi wetu. Ndivyo ilivyo. Na ndio maana kuna siku nilikwambia hauwezi kufanikiwa pasipokuwa na nguvu nyuma. Kuna nguvu ambayo ipo ndani ya Mungu ambayo kawaida yake yenyewe ni kukanyaga watesi wetu. Wanakanyagoje watesi? Pale unapochukua maamuzi ya kumwomba Mungu na maamuzi ya kumshirikisha Mungu katika mambo yako. Leo ujumbe huu mimi nakukumbusha, ewe mtu wa Mungu, jitahidi sana maintain maisha yako, uyaweke kipaumbele sana kwa Mungu, ili Mungu aweze kushughulika na watesi wako. Ukishughulika nao kimwili utateseka, lakini ukimshirikisha Mungu katika mambo kama haya, utashangaa Mungu anatia wepesi, na utashangaa unaenda, adui wanashushwa chini wenyewe kwa mamlaka ya Mungu ambayo Mungu anayo. Ndivyo ilivyo, tunamwendea Mungu kwa kumuomba. Mungu yupo na Mungu anaishi. Mungu akubariki sana, ambaye wewe umechukua muda wako kusikiliza, na nadhani umejifunza sana, na Mungu akubariki sana, awe pamoja na wewe. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare ili kuwa mtu wa kwanza kupata video zetu kila tunapozi-upload mafundisho mbalimbali ya neno la Mungu. Naitwa Pastor Francis Kenneth. Amen. Barikiwa sana.